Sasa amegongwa Chama. Chama yuko na mali, imepitiwa vizuri kabisa na Mohamed Kasim, lakini mwamuzi anaipa faida Simba kwa kusema alichezewa ndivyo sivyo. Saidi Ntibazonkiza. Dakika ya 39 NBC Premier League, Mtibwa 2 Simba 4.
Yanaonekana mabadiliko.
Mabadiliko vile vile pia Simba kwenda kufanya mabadiliko.
Kijana Hussein Kazi anaonekana kupasha misuli moto, pengine anaenda kuchukua nafasi ya mchezaji mwenzake kiwanjani, lakini Mtibwa nao wamenyanyua wachezaji wawili. Namuona Haruna Kasim Tiote miongoni mwa wachezaji ambao ana nafasi nzuri ndani ya msimu uliopita kwenye kikosi cha Namungo, lakini pia namuona kijana kutoka timu ya vijana mwingine anaenda kucheza, takujulisha hapo.
Haya, mbungi bado inapigwa hapa na mpira wa kurushwa sasa, anatoka hapana, bado anakwenda kurusha mpira Mateo Anton. Nilijua anatoka, nikasema nini tena hichi kinakwenda kutokea? Mpira uko slow sana, Simba kama wafati mpira. Shomari Kapombe baada ya kupata mpira ameenda kwanza kuomba maji, kabidi Mateo Anton aende akaokote ule mpira na kumletea Shomari Kapombe. Haya, shika brother, rusha sasa. Huu hapa akauchukua, akamwambia nitaurusha. Haya, anatoka Kenneth Wilson Juma, anaingia kijana mdogo Hussein Kazi. Wakati huo pia Mtibwa wanamtoa Abdul takwambia na
Abdul Hilali na anayeingia ni Mkopi, kijana ambaye amepandishwa kutoka timu ya Mtibwa chini ya umri wa miaka 20, anaenda kuchukua nafasi ya Abdul Hilali, lakini Kasim Tiote na yeye pia anaonekana kuingia.
haya, hayo ndio mabadiliko. Haruna Kasim naye ameingia katika upande wa Mtibwa, wakati huo pia ameingia Mkopi na Abdul Hilal amekwenda katika bench. Vipi tena huku fourth official anaonesha mbona kama kuna jambo anayeonyeshwa kutoka sie, na mpira umeamriwa kuchezwa. Selemba sasa amegeusha upande kule mashariki mwa uwanja. Luis Jose Miquissone, Fabrice Ngoma ameibiwa mpira ule pale. Sasa wanacheza vijana wa Mtibwa Sugar, tano nzuri kabisa katikati ya dimba hili, bado kuna mpira Mtibwa Sugar hapa. Ladack Juma Chasambi sasa anavuka mstari wa kati, Chasambi pembeni kwake Mateo Anton. Sasa Mateo Antoni, Mateo Antoni, Mateo yuko na mali bado, Mateo anawaita njooni, mbona siwaoni? Anatoa pasi nzuri kabisa hapa bwana, wanacheza sana Juma Nyangi, Juma Nyangi anampunguza Luis Jose Miquissone Juma, Juma Nyangi pembeni kule kwake nani? Nixon Moshi, Nixon Moshi anamwaga maji, Moshi kaa vizuri kule Ali Salum tari sana daka vizuri pale Ali Salum anadunda mara ya kwanza. Dakika 42 tena, Simba 4 Mtibwa 2, ama tuseme Mtibwa 2 Simba 4, kwa kuwa Mtibwa wako nyumbani. Saidi Shomari, Saidi tena Shomari, Shomari ataikuta, hakuukuta mpira ule pale Shomari Kapombe. Haya, sababu sasa inafanyika, ameingia bwa mdogo kama ambavyo tumesema,
Ladack Chasambi amekwenda benchi na ameingia Kasim Haruna Shaban.
ngoja tuone. Chasambi alikuwa na kazi kubwa kweli kweli.
Yani kijana ambaye ameonyesha kitu kwenye kikosi cha Mtibwa.
Haruna Kasim naye tutaona kama anaweza kufanya kama hivyo. Ulikuwa unazungumza kwa namna ambavyo umeonyesha kitu kwenye kikosi cha Mtibwa.
Yani kijana ambaye ameonyesha kitu, ingawaje hakuweza kupata nafasi ya kufunga ama kutoa pasi ya usaidizi, lakini kwenye majukumu mengine ya msingi ameweza kufanya. Unaona ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia Yasini Mustafa nyuma kuja kukaba, lakini pia hata pale ambapo Mtibwa wanakuwa wanashambulia, unamuona ni mchezaji ambaye ipo kwenye boksi la Simba muda mwingi. Kiufupi ni mchezaji ambaye amevuja sana jasho leo hii, bwana mdogo Ladack Chasambi.
Haya, Mustafa apiga cross kule, lakini imepita petupu kule. Anakimbilia vizuri Mohamed Hussein, mpira mrefu ule kule ataufikia Chama. Unakuwa wa kurushwa mashariki mwa uwanja, anarusha Nixon Moshi, rusha haraka haraka, kuna muda wa kupoteza sasa, bado wanacheza vijana hawa. Mkopi, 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 Mkopi pembeni kule, lakini mali imekuwa ni